Mambo ni moto, ndivyo ambavyo ninaweza kusema kule katika klabu ya Simba, alkadhalika Yanga. Kunako mwezi wa Disemba tayari tunaye mchezaji bora wa mwezi Disemba, lakini pia kocha bora wa mwezi Disemba. Dream Online TV ndio unayoisikiliza na kuitazama kwa sasa, na sauti ambayo basi inayokuletea taarifa hii mubashara kabisa basi ni Sports Lady Ray Kavishe. Shukrani kwa kuendelea kutufuatilia wewe mdau, msikilizaji na mtazamaji wetu popote pale ambapo unapatikana. Unapo kwamba kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam Francis Nyambura Kahata amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Disemba wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL msimu wa 2019-2020, ambapo basi alikuwa akishindana na wengi, lakini ameweza kuwashinda wachezaji wawili ambayo waliweza kuingia nao katika fainali, ambapo aliwashinda Hassan Dilunga kutokea hapo hapo Simba Sports Club. Kama ulikuwa ni mfuatiliaji mzuri, nadhani uliona ni nini hasa Hassan Dilunga alikifanya kunako mwezi huo hapo wa 12. Mechi zote tatu ambazo aliweza kuzicheza ameweza kufunga takribani mechi mbili, moja akitupia mabao mawili na nyingine akitupia bao moja. Lakini pia mwingine ni Bakari Mwamnyeto kutokea kule Coastal Union, ambao ndio wachezaji alioingia nao fainali, Hassan Dilunga pamoja na Bakari Mwamnyeto. Mimi niweze tu kusema pongezi nyingi ziweze kumfikia Francis Kahata Nyambura, lakini pia ziweze kumfikia kocha huyu hapa wa Yanga ambaye basi ndo ameweza kuchaguliwa kuwa kocha bora. Francis Kahata Nyambura na Simba Sport Club, ongereni sana. Lakini unapewa pia kocha wa klabu ya Yanga ambaye ni Charles Boniface Mkwasa amechaguliwa kuwa kocha bora wa mwezi Disemba wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL msimu wa 2019-2020, ambapo basi ameweza kuwashinda Juma Mgunda wa Coastal Union pamoja na Sven Vandenbroeck wa Simba Sports Club. Niweze tu kusema pia pongezi kwa Charles Master Charles Boniface Mkwasa, pia pongezi ziwe nyingi kwake, na kwa kuwa waliingia fainali watatu ameweza kuibuka yeye ndiyo mshindi. Simba wametoa mchezaji huku Yanga wakitoa kocha bora. Lakini kutokana na hilo basi, nini hasa yalikuwa ni maoni ya wadau mbalimbali mara baada ya Francis Kahata kuwa mchezaji bora wa mwezi Disemba, ambapo wameweza kucheza takriban mechi tatu na zote wameweza kunyakua ushindi. Bado hatujajua Januari itakuwa vipi, kwa kuwa Januari wameweza kuanza na sare. Basi pia tutapata kuona watakapokabidhiwa hundi zao za shilingi milioni 1 1 za Kitanzania kunako mechi zinazofuata za ligi kuu Tanzania Bara, wataweza kukabidhiwa kabla ya michezo hiyo kuanza. Sasa nimeweza kupitia baadhi ya maoni mbalimbali ya wadau ambapo wametoa maoni yao na kufikiria ni nini hasa ameweza ama ni maoni yao yalikuwa ni yapi mara baada ya Francis Kahata kuweza kuchukua tuzo hiyo ya mwezi Disemba. Anaitwa Profesa Mwamsinga, yeye anasema anastahili. Ni kweli kabisa, ukiangalia kwa alichokifanya Francis Kahata anastahili. Lakini mwingine anaitwa Raymond Chenza, yeye ameweza tu kutupia bendera ya Kenya na kunyanyua mikono juu, akiashiria basi ni nini hasa Francis Kahata kutokea Kenya anachokifanya. Lakini pia Mlanzi Shabani anasema ameonyesha uwezo mkubwa sana. Ni kweli kabisa. Lakini pia huyu hapa anaitwa Mhidinanga anasema mmezoea kuwabeba hatushangai. Hayo ni maoni yake yeye hapo. Lakini pia Salum yeye amesema tu ni fire. Lakini pia Gabrieli Meshak anasema tifua tifua, lazima mfanye hivyo, hana kiwango chochote. Ni maoni yake, na hapa nadhani kuna ushabiki hususani wa Simba pamoja na Yanga. Lakini mwingine tu ameweza kuguna, yeye anaitwa Ezekiel. Lakini mwingine anaitwa Fute Helena anasema hongera sana Nyambura, hakika kazi yako kila mwanamichezo kaiona, hujapendelewa. Lakini huyu mwingine basi Wadau ni wengi, mwingine anasema keep it up, amestahili kwa 100%, nguvu moja, anastahili sana Kahata, safi sana. Lakini mwingine anasema anaweza sana, lakini mwingine yeye ananyanyua tu mikono na kuweka moto kuonyesha kweli alistahili. Mwingine anasema ila huyu wala hamjakosea kwa kweli, mpo sahihi, yeye anaitwa Sairo. Lakini mwingine amesema anastahili. Mwingine huyu hapa anasema huyu jamaa anarudi Kahata wa Gor Mahia FC, akimaanisha kwamba alivyotua hakukuwa yule Kahata ambaye alitokea Gor Mahia, lakini kwa sasa hivi ameshaanza kuonyesha cheche zake mara baada ya kupewa muda. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Diza anasema pongezi kwake zaidi azidi kukaza zaidi. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa The Funny 560 anasema it's great, keep on working hard bro, official Francis Kahata. Lakini huyu hapa anasema yeye anaitwa Faruma anasema haina pingamizi, anastahili, safi sana, safi sana sana mwamba, hongera sana official Francis Kahata, ambapo wameweza kumpa basi pongezi nyingi nyingi sana ambazo alikuwa akistahili Francis Kahata. Lakini pia nini ni maoni ya wadau kwa kocha bora wa mwezi Disemba ambaye ameweza kuchaguliwa Master Charles Boniface Mkwasa? Maoni ya wadau yalikuwa ni yapi mara baada ya yeye kuibuka na kuwashinda kocha kutokea Simba pamoja na Coastal Union? Athumani Mgisa amesema sawa, lakini Deogratias amesema muteke takwimu basi, sio mnasema kocha bora bila statiki kamili, kacheza mechi ngapi na kashinda ngapi na katoka sare ngapi, wakati Sven kashinda tena kwa magoli mengi na draw moja. Mpira wa bongo utabaki kuwa wa kujuana tu, eti katoka kwa Doto. Hiyo yalikuwa ni maoni yake Deogratias Sofia, ndicho ambacho ameweza kukisema yeye hapo, akimaanisha alikuwa anastahili ni kocha Sven kutokea Simba Sport Club. Lakini mwingine anaitwa Geo Simon anasema kigezo ni kwamba kampiga Tanzania Prison, mmemfunga na nyie basi, alafu muanze kuuliza vigezo. Lakini mwingine anaitwa Azra Shauri anasema sasa huyu kocha wa Simba amepimwa kwa game ngapi? Bana, game ambazo walicheza Yanga kunako mwezi Disemba ni game takribani 4 kama sio 3, na ndo game ambazo timu karibia zote zimeweza kucheza zisizopungua game 3, lakini kumbe draw kajuzi kamebusti. Lakini mimi acha nikuambie kwamba mchezo wa Simba na Yanga kunako tuzo hizi hapa hauhusiki kabisa. Lakini pia Salim amesema ametoa sare na Simba, mnataka vigezo gani? Hicho sio kigezo kwa kuwa mchezo huu hapa dhidi ya Simba haujawekwa kwa kuwa umepigwa Januari na wanatoa tuzo za mwezi. Lakini pia this is Amentes amesema kwamba kuizuia Simba sio mchezo, lazima utunukiwe tunu. Lakini mwingine anaitwa Arsenal Simba yeye ameweza tu kuguna. Lakini mwingine amesema tupeni takwimu TFF bana, he deserve it. Bora hata angepewa Mgunda kwa kweli, kwa huyo hapana. He deserve kapambana sana Mkwasa Master, mimi Simba ila juzi saluti kwake huyu, hata Stars anastahili kupewa kuliko kupeleka pesa nchi jirani, while kiwango kama cha Master tu nyumbani kwanza. Yeye anaitwa Ezekiel, ndicho ambacho ameweza kukisema kupitia tuzo hiyo hapo ya kocha kutokea pale Yanga. Lakini pia huyu hapa anaitwa Rai Fadhila anasema kwamba hawa tifua tifua muda mwingine kudraw mara moja ushindi mwembamba magori ya offside, jamani, shikamoo TFF bana. Ni maoni tu mbalimbali ya wadau, mimi nimeona nikusogezee walikuwa na maoni gani mara baada ya kuchaguliwa kwa Mkwasa pamoja na Francis Kahata, nini hasa yalikuwa maoni yao. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba kozi za ukocha ya diploma C ya kafu imeanza leo huko makao makuu ya TFF Karume Ilala. Kozi hiyo basi ni ya siku 28, inashirikisha makocha takribani 30, ambapo pia namuona Juma Kaseja ndani, sijui na yeye anawania kozi hiyo anajifunza ama nini, lakini pia umri kwake utakuwa umeenda na mambo mengine kama haya, ndiyo maana anaweza kufanya hivyo ama atakuwa ameamua kwenda kujifunza ukocha, lakini sio kwamba ameacha kuwa kipa. Mambo ya ukipa bado yanaendelea. Mapinduzi Cup bado wanatimua vumbi, ambapo siku hii hapa ya leo mishale saa 10 Na dakika 15 jioni ambapo basi watapinduana pinduana ama wataweza kucheza. Nikizungumzia leo wanaweza kukutana, ni safari tu ya kutafuta ubingwa wa Kombe la Mapinduzi imeweza kuanza leo, ambapo Simba watakutana na Zimamoto FC mishale hiyo saa 10 na dakika 15 za jioni, mishale michache tu kutoka sasa, na mambo mengine kama hayo yatapata kuendelea. Lakini pia tu nikukumbushe kwamba ama nikuletea habari nyingine hapa ni kwamba balozi wa Simba Sport Club jijini London Salim Kikeke leo ametembelea ofisi za klabu zilizopo Posta jijini Dar es Salaam, ambapo ameweza kufika ofisini hapo na amepata nafasi ya kukutana na kuzungumza na mtendaji mkuu Senzo Mazingisa Mbatha, ambaye basi pia ameweza kuonana na baadhi ya wafanyakazi waliokuwepo ofisini kwa siku hii hapa ya leo, ambapo tunajua basi watu wengine ama wachezaji wengine, wafanyakazi wengine wenyewe wapo kule basi visiwani Zanzibar, ambapo kuna mechi itachezwa leo Mapinduzi Cup. Simba Sport Club wanaenda kukutana kwa uzuri kabisa naye Zimamoto FC kutokea kule visiwani Zanzibar. Timu zinazoshiriki ni Simba Sport Club, Azam Football Club, Young Sports Club, lakini pia na Mtibwa Sugar ambapo wenyewe tayari wamekwisha kucheza na wameweza kufanya vizuri japokuwa walibananishwa, lakini wameweza kuenda mpaka penalty na wameweza kuwatoa basi waliostahili kutolewa kwa mikwaju ya penalty. Ukitaka kuendelea kupata mwendelezo wa habari ni nini hasa kita happen huko kwenye michezo hiyo inayotimua vumbi visiwa vya Zanzibar, uendelea tu kuwa karibu na Dream Online TV, tunakuhakikishia kupata habari zote kali ndani ya Dream Online TV. Sports Lady Ray Kavishe ndio alikuletea habari hiyo hapo kuhusiana na mchezaji bora wa mwezi Disemba, kocha bora mwezi Disemba, makocha walioanza kujifunza kozi ya diplomasia ya kafu na mambo mengine kama hayo. Mchezo wa leo ndo nimekuletea habari hiyo hapo. Usisahau tu kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Check na mimi on Instagram pamoja na Facebook @RayKavishe, lakini pia unaweza ukacheki na sisi kwenye ukurasa wetu wa Instagram @DreamOnlineTV. Till next time, nikwambie tu kwa heri kwa sasa.